But I had a question, John.
Yeah.
I saw this in another podcast I had to ask.
Mm-hmm.
This is to all the ladies in the room, all our lady listeners.
You know, I can never know what.
Do you guys boil your dildos kuziosha?
Bruh.
Like ati zina ati ndio ati apparently ati kuzisafisha tu hivi ati haifanyi shit.
Ama mna sanitize, sanitize.
So anazisanitize vizuri.
That is such a wild question. Huwezi John Bono kwa shock unapata flashbacks.
Bro, sasa
Kettle ilizima in the
Flying high in them private jets. Mada mada kumada beat lazima kaibada. Si niulize mbona nimenyanya, si unajua niko juu ya shada.
Kibz alikuwa anasema ata beep, ata beep. He never even bothered.
No, beeping what?
alibip ya
Siku hizi nimebehave, siku
When we're doing what episode?
There's
hizi.
alibip ya kwanza.
episode 72.
Ah, sasa
Oh, hey, hey.
Hot seat.
72 John tuko 1.
I'm just telling you guys, whenever he says he's gonna beep, he does not beep shit because everything was there.
Nitaenda kusikiza. Me add it. Was out.
Yeah.
Hata mimi ni shame call kama hey, be serious.
Can we just address the tension imekuwa kwa pod siku hizi kati ya Kibz na Nyamita?
Azi tunachezeanaga tu.
Tuna feel as anytime Kibz akituharass tu kidogo, ndio Nyamita mtetezi wetu.
He's a true HR. He's a true HR for me.
Nakuwaga like fuck.
Kibz ana try kuwekea
First, let's just introduce the podcast. Ladies and gentlemen, welcome back to another episode of the Sandwich Podcast, episode number 1.
the final one.
Final for this year, episode number 107.
7. 107.
Damn, walai.
Yeah.
107th episode. We are happy to be here. You're with me, Pops.
The bad boy on.
John Melly.
Black D, Black Diamond.
Owen is saying me and Kibz have been having apparent tension.
There's low key been tension. They imekuwa ikibuild up the last 3 months.
Hapana, let me tell you guys. Kibz sengine anamkanga asubuhi anasema, ah, leo acha nikasirishe watu. No one wants that. And these guys, they let it slide.
I don't. I call him out on his shit. I don't do it
You people.
Hey guys, sasa yani hawa watu wamekuja kufungua roho
publicly.
No.
kwa podcast ikianza.
Today we're talking about our own issues. We are addressing our
Z.
Okay guys, nimewasikia, nimewasikia, nimewasikia.
problems.
Kwanza jana nilikuwa na so much time on my hands.
I heard you.
Kwanza anatuletea hadi sister yake hapo.
Alikuwa amechilivi. He's just like, Kibz, kwanza ni you.
Acha ni unajonga argument zao ende hivi. Kuna zile time Kibz atamake your job alafu anangoja kuona ka Nyamita kwa time ya kurespond. Juu Nyamita akiwa na time bro na atarespond. Ataandika the first paragraph, Kibz atry kusema haya basi ni sawa, ni sawa. Nyamita ako like z
Yeah, you know, Kibz doesn't like to argue for shit.
Hey, Kibz anataka concede too early. I'm not too happy with that.
Ami concede mapema. Mimi nikionanga mtu amepush
No. I need the...
Clearly, tunajua timu gani alikuwa.
back na kwa like
I need.
Tunajua alikuwa timu gani sasa. Can't concede for shit.
Ah! But yeah, I need the back and forth. And then Kibz, he wants to concede without admitting that he has done wrong.
Oh.
Hiyo ndo shida yako.
Okay. Nimewasikia, nimewasikia.
But uzuri ya arguments siku hizi kwa pod hata ziki happen zina happen in a very friendly way na ni very constructive.
Hata with respectful, yeah.
Juu kuna mse mwingine alikuanga hii pod argument happen.
Ah, wacha, wacha, wacha.
All right, stop it, stop it.
What the fuck is wrong with this guy? Ni ukuwa mbaya na use.
Stop it.
Bro, oh, hata mjue.
Wacha, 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 wacha.
Stop it, stop it, stop it.
Nilikuwa na watch pod ingine alafu walikuwa na shinda like every conversation about them is really about their exes, exes, exes. So one time I think it hit them. They're just like, I think our exes are so tired of us talking about them. So
Wangu, sasa una acha niseme kitu nilikuwa niseme, but yeah.
So guys, kuna kitu nilikuwa nataka kusema before juu hii ni episode ya mwisho, nimeshajiintroduce.
Umejiintroduce. Umeshout out Spotify.
Yeah. Ndo nataka kufanya sahi.
yeah.
So big shout out to Spotify. Na number one first thing ni big shout out to the whole Sandwich Podcast community. Nili realize juzi vile tulikuwa tumekaa, tulikuwa tunaongea na Nyamita ama tuko
Aside, kumbe mnaongeanga kando without
watu
Super
us.
tunaongea
Damn.
friends, super friends.
si ushikana
Kila siku hizi wase
Tulihang out.
shikana unajua
Actually, we spent, but anyway, just say what we were talking about first.
pod wase communicate.
No.
So okay, nilikuwa nakushow ni
Without me, guys, mnataka kunichuja?
Relax, uliamua kwenda home.
hapana.
It's the day after Capital interview.
Hatuwezi afford ku lose.
Even Owen went home. It was just me and Kibz and Oswali.
Hatuwezi afford ku lose nini ingine.
And Otani isn't even here.
Oh, I was tired though.
Yeah.
But wako special. So unajua sika
Of course I am.
Wacha wewe. So kenye kahappen ni tulikuwa tumekaa hiyo, tulikuwa
ai
Finest babe.
Spotify Wrapped branch. So tukiwa hiyo, guys, hiyo karibu nipige kita branch.
brunch.
But mbaya, we
Mmedraink how much before tukuja hapa?
I'm not gonna lie,
tumekungoja na nilikuwa kwambia every time unachelewa.
End of your party.
quite a bit.
End of your party, clearly.
Yeah, end of your party.
Mm-hmm.
Quite a bit. Na unajua drinks ya hiyo si hiyo ni wazito.
So okay, nilikuwa nasema ni audience yetu mazee ndio imetuweka like mali tuko. You know what I'm saying?
Yeah, you guys are
Kuna tables zingine tunaenda kukaa mazee ni audience yetu, na mi from the deepest part of my heart nimelewa, ndio maana nawaambia nimefika hiyo point ya kuambia wasee nawapenda, so the audience now.
thank you so much, guys. Cause
Yo, you know you can't meet Kibz in the club and then he does not tell you he loves you.
But we genuinely do love
Kwanza, and I genuinely
You just need to stop throwing
each other.
love you.
kisses around.
Hiyo ni yenyu pia sasa.
Disease.
Because there's also another
Hiyo ni yenu, kumbe mnakisiananga huku nyuma na mtuambii.
Wapiga nao, wapenda nao. Mimi nakuanga nini? Wagomba nao.
Mi kwa grao love me, bro. Kwa grao juu nikipatana nao.
Awe.
Tumefikaje huko?
Awe.
Who is talking about that?
Shout out to them.
Back to the icks conversation. Did you guys see the icks people are talking about on Twitter?
Yeah.
Yeah.
Ati kupanda mat na manzi wako ni ick. Mi na support.
Mbona?
Why?
Ai, hatuwezi panda mat pamoja. Alafu saa konda nishukishe vibaya ama ni nimechange.
No, where's he fight?
Usama guy, yani even my boyfriend can't even get change from
Mimi kijana kwanza unajua hapo atakutusi mazee.
Aya, hiyo tu ndio mimi nakubaliana nao. The rest a bit superficial, but
What are your icks?
Mi ingine ngoja kwanza niseme the one that killed me, ati first date tunakula no, date tunakula ugali, ati be a fucking woman.
What are your icks? What did? Yeah, be a lady for real.
be a lady, man.
Be a lady. How can you eat ugali?
Be a lady.
Ah, si mi na respect hiyo.
What do you mean?
Hapana, be a lady.
What?
Sasa nakulaje ugali
Ufai
And my
na
hata kumaliza
brother,
makucha?
food yako.
Eh.
Kevo sent it to me, and then I can remember, yeah, for real. I was like, what do you mean?
How can you even finish your food?
Yeah, like come on, just
What's up with you?
Even this boy, even when I order ugali in the house, he looks at me.
bite tatu useme, eh, na meshi. Eh.
He's
Unakula.
Bite, bite, bite food on me. Pack for me, take away.
exactly.
Yeah.
Like, be a lady.
I'm just gonna take it to my
Ukifika mtaani uchangamkie hiyo stuff. Fika mtaani unaambia kwanza kuna ile nilibaki jana.
Oh God, yeah, but
By the way, hiyo ni ick. Hiyo ni ick.
No, yeah, girls, if you're eating a lot, unakulaje three pizza?
Yeah.
What? That's an ick.
Ah, we acha, we acha.
hey.
By that time nishai kula three pizza nikashiba hadi nikasema why hii kitu kumbe inashibishanga hivi.
But you guys are silly.
That's a big ick.
But
We ick uliona ulipenda ilikufurahisha ni gani?
let me just go. That tweet was just insane.
Mi sikupitia hiyo tweet sana ya X na mimi sina X.
Mi niliona X mob.
Ah.
Hadi niliona ick nikaa ilikuwa yangu ati when he has ashy feet. Damn. Yani
What you say fuck me for?
What?
sasa what you say fuck me for? Mi sijaipaka mafuta miguu.
Mi kwanza leo nilikuwa naambia mtu mi mguu zangu like nazo zangu ni mbaya.
Like come on, like naona. Eh, where zako?
Like in fact bro,
Bro, you have bad feet. Like, ufai hata kuonyesha anyone ever.
You have
mi ulala, mi uko na socks, ni vile sisi lala na socks.
I think hata wewe hata ufai hata kuziona wewe mwenyewe.
Oh, let me put you on. Try using the CeraVe lotion.
Sidhani itawaka.
I oh yeah, CeraVe, yeah, but
Kibs ako beyond help. Kibs ana need amputation.
Watoe tu yote.
leg transplant.
Kibs ako na
Hapana, hapana, hapana.
Transplant.
bad feet.
Wanaweza scrub.
Nilienda kwao, niko like, what the fuck? You know how in Langata warthogs walk around? Like, Kibs mko na warthog huku kwenu. Oh, ni wewe.
That was disrespectful.
It's a terrible feet.
But feet zangu ni mbaya
Oh, am I lying?
Ah, you're not lying though.
lakini zikikaa kwa viatu nazo zinakaa poa. But just to mention, just naeka tu hapo na
Kibs nali
Mm-hmm.
just to give you some like few tips about me.
bedsheet zako zote ziko na mashimo hapo kwa miguu juu unazirarua, mguu kama mawe.
Siziraruangi. But the thing is mi ni size 11 and a half, so
Kwani mi ngwa mguu kubwa kukuliko?
but
Ama unataka tutoe
What are you guys saying?
haya tutoe screen basi.
What the hell are you guys talking
tu?
What are you guys
about?
Oh, zisi venye
saying?
Tuna compare two feet.
wanasemanga apparently
What was that bad for?
Oh, yeah. In that tone.
But what?
not we discovered most of us in our friend group inevitably we shy walk in on the other person aki
Hapana.
Akifanya nini?
Nyamita is so scared.
like juu unajua sasa saa zingine mnashare BNBs, unaweza walk in uone kitu udai kuona.
He's just like, what do you mean? Mnaona nini hizo?
Mmeonana uchi?
Hapana, hapana, hapana.
Ah,
Is that what you're saying?
And you guys,
nimeona tu hug yake 'cause
You guys have walked into each other. Oh
Hapana, hapana,
oh God.
my God.
hapana, hapana.
Is it not?
Sijui story Owen.
Oh my God.
We, kwani mmepea Owen
Yeah.
And you
pombe gani? We.
si
Wait, wait, wait.
Wait,
useme
No, wait, wait.
wait, this man.
The thing is, no, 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 no.
ujai walk in on any of your friends having sex? Ujai kuwa walked in on ukia na feel kama ni uongo juu Diani si wasi ushai, kila msa.
Z, Nastaki. What's crazy? No, what's crazy? No, what's crazy? What's crazy is you guys have never shared this information until now when we're recording.
No. That's the funniest part.
Unajua?
Alafu Owen ametoka kutuambia, by the way, leo sijisikii kuongea. Sina mambo mob.
Oh,
Guys, sielewi no, wacheni kucheka kuibrush off. Hii story Owen anasema mimi hajai niona, labda ameona kina Utwani.
mi
Sijui ni mimi usha
But amekupoint, amesema aliona haga ya
sisi natumia tu Kibs generally kama example, but
ka example generally tu.
Oh, I don't trust that, but okay.
Si mimi. Bro, hiyo hata naweza enda hata kaa ni Thailand ni kaa kuna wazoza nifunza kusahau kitu because I need to forget. Kuna vitu lazima nataka tu kuforget.
Mi spendagi kuwalk in on waswaki, lakini
Is there a technique to
So imagine
Is it something you do really?
natakanga kuona naona sinokingi nafunguaga mlango de Oh, nini nafanyika huko?
Unataka kuangalia people's
Oh. Zi, napenda tu kushika wasee unawares.
I don't think boys are serious.
So imagine ungeupata wanafanya vitu filthy, like upate Kibs amewekwa vitu kwa duba.
Good for him.
Like people who use sex toys.
You love what you love. I mean, siwezi.
Have you ever seen like how no. It's how when people who usually own sex toys, what happens when they die? Where do these sex toys go?
Si zinachukuliwa, zinaoshwa, zinarudi.
That's a very good question. I think I'll
Unajua labda kuna mtumba ya sex toys.
Yo, I actually have a question, John.
Labda like kuna
leave it to my sister to dispose for me.
I heard apparently.
Au juu ulikuwa na nikaa saizi ukufe.
God forbid.
Alafu mamako ndo ende kwa room yako,
Shindwe.
Shindwe.
alafu God forbid, touch on wood.
Usiongee hivyo, mnanithreaten a good time.
But
Ah, we acha.
get it.
She just like me.
Get it.
Ala twins.
Please.
But so God forbid you pass, then your mom is like, "Oh my God, come to Joanne's room."
Treacherous. Hey.
Genuinely,
Wangeoko wanapata ulikuwa na vitu zingine haziko, kuna kai mic. Mamako anashangaa ni nini?
Ai mic ndogo, hii mic ndogo.
So itabidi sister yako aseme ilikuwa power bank.
you make my what? Aje. I imagine, I don't know. For a fact, I know my mom can't be the one cleaning it up. So nyinyi ndo mtaenda mclean up your shit, maze nikiishia.
Wes atabambika kuishika.
God forbid.
Unaona venye amevolunteer.
Na usipatie watu hawa wako filthy, ukiwapa hiyo freedom.
Nyi ndo watu HR anafaa kuwa akiwa kila siku.
Mi ndio the new HR because saizi
Cheki.
Hey, what have I done?
we need assistance.
What do you think ni kitu ungetaka watu waone kwa simu yako, place watu wasiende kwa simu yako kidedi?
Gallery.
Wewe yako ni gallery. Wow, uko nasty.
I hope nikidedi hata, like God forbid
Haufichi.
Na text zangu na the men's.
nikipass nikuwe mali nje, niibiwe simu.
Before
Maze.
Parents wangu washike hii simu.
Bro, like password nayo wapate.
the worst thing mnaweza ona kwa simu yangu ni text. Juu I don't think you guys know how much me simp low-key. Najua image na portray hapa nje. Kwa mameso.
Uko on.
Kwa montage yako tutaweka screenshots.
Please.
If you
Oh.
Maze, and this is who Owen was.
don't take me back, I'll kill myself.
Ayo najua ni the big guns. Hiyo bado sijatumia. But kuna mwenye nitatime. Ati.
Kuna ule moja.
Ndajirusha mbele train so.
Guys, we were talking about icks. Hiyo ni ick yangu ya kwanza.
Yeah, mse kuwa
Msee kusema
Being depressed.
sad.
What's up with being sad? What the hell? What do women want?
Yeah. Kwani I can't even have emotions.
Happy, happy men.
Ai.
You can't be happy throughout.
hakuna hiyo ka kuna happy man.
No, thing is, you're constantly
No, but like,
A happy man
sad.
oh yeah, constantly sad people are crazy.
is an oxymoron.
Even you as a woman. Kwani unanga hata good things zinakuhappenia?
But when you depression though, we can't
Bro, sasa
Buy hata wig useme, "Oh my God, I'm so happy."
mental health.
lakini yo, but mbona hakuna mse aongeleagi venye kudate mse constantly ako kwa mashida hadi uko like damn, uko happy siku gani?
Like, be a lady.
Monday stress, Tuesday hadi sasa pia mi
Then it transfers to you.
Yo.
naogopa kuonyesha niko happy juu uko sad.
Yeah, when you have to hide your happiness because of
Labda una floss, unakaa una floss.
Come on, just
hey, okay, I've had
It's like,
be happy.
one experience like that. It was crazy.
you know, when so you guys have watched, have you guys watched Blood and Water?
Hapana.
Hapana.
Boring.
I have, I know Puleng.
You have?
You, first of all, you disgust me.
Yeah. No, imagine dating Puleng. She's always being a DCI. Hata I'm hang out. Hata hayuko happy.
Hata yuko shule, stress too.
Ako tuna, hayuko hata shule.
Yeye ni DCI.
But you'll realize all these series with students in school, they never go to class.
I think ana
Never.
They
Even elite walikuwa tu wana fuck.
investigate excess.
Bruh.
Kwani Euphoria wameenda class to one episode, I think, entire 2
Even one of us is lying. Detectives.
Drugs throughout.
seasons.
Rude. Rude.
Yo, but I had a question, John.
Yeah.
I saw this in another podcast I had to ask.
Mm-hmm.
This is to all the ladies in the room, all our lady listeners.
You know, I can never know what.
Do you guys boil your dildos kuziosha?
Bruh.
Like ati zina, ati ndio zi, ati apparently ati kuzisafisha tu hivi ati haifanyi shit.
Ama mna sanitize, sanitize.
So anazisanitize vizuri.
That is such a wild question. Who is it?
Bro, I
John Bono go shock napata flashbacks.
sasa
Kettle ilizima in the middle.
I'm so sad.
because I had apparently kuziosha tu na maji ya kawaida haifanyi shit.
Mm-hmm.
Like lazima uzisanitize for real.
I mean, man, take it to the shower.
Usisanitize for real. Do you dip them?
Sanitize, sanitize, sanitize.
Unaenda kwa shower unaoga nayo?
Hey.
Hey, sababu, hey, yes, the longest shower.
No wala mademo tokangi bafu.
Maji inaisha, maji yenyewe ni moto. Unajua ni karibu 110 degrees.
Oh, is that why women love hot showers?
Yeah, no, I'm just saying. I feel like that's the one that makes the most sense.
Okay. Mtatujibu kwa comments.
But I don't know. Sasa naanza kuboil maji na and it's just entering me, so it's, I'm just
Unaona?
Bruh.
touching.
No.
Mama, I'm so sorry.
Ama unaipanguza tu mbio mbio hapo hivi kama unarusha huko unalala. Kwanza unajua usingizi kuwa tamu.
What
So hata hutaki, unajua unaweza amka usingizi ishe. Ibidi unyonge tena. So unarusha huko una doze. Okay, that's why.
Si unalala naye hapo kando.
Unaisanitize na mkono maybe.
Sanitizer.
Mimi nalalaga naye hapo kando, like cuddling.
Mbona unaisanitize na unatumia mwenyewe? Kwani ujitrust?
That's the thing.
Exactly.
But you know bacteria, but you still need to clean the same way you just wash yourself.
Ni the same way watu washa towel.
Okay.
Kama unaamini ulitoka ukawa uko clean kwa bafu, mbona
Towel? Oh,
What do you
What
uoshe towel?
mean?
brother?
nilidhani anatumia towel in a different context.
Ah, hapana.
Juu Joanna ametoka kusema lazima uoshe.
Oh.
So mimi niko like, wait, watu wanatumia towel siku hizi. Hadi niko like, aje unaiwrap around ka turban.
Hapana, hapana.
Hizo, sorry, yeah.
We were talking about icks.
Please, nako na topic.
Can we talk about icks now?
Oh yeah, X, yeah, X.
Yeah. You start.
Me hiyo ni kukula sana. Why are you eating a lot? What's up? 3 pizza surely.
I just have a good appetite.
Alafu naambia upsize my fries. What?
Ick yangu moja ni, yo, I really hate women with big feet. Hiyo ni is oh, sorry.
Damn, what'd you say fuck me for?
Johnny Batman from The
Oh, hey, Joanna ako size 10.
Bruh,
Voice.
Hey, hiyo da mimi ni
I actually have big feet, guys.
John anaweza pata nati size yake.
size 12.
Clean.
Awe.
Oh yeah, but like kwa, me, I want nataka ile mguu yenye kaa umse wa Cinderella ali sleep in kwa hiyo.
No maana tumekosana umbwa.
Si ati umse.
Hawa big mademo big feet ukichukua hivi wanaweza tafuta wanaume. Wanasema hata hii haiwezi kuwa dem. Waanze kusaka maboy.
But what you say fuck me for?
Hiyo ndio ick yangu.
But I get it, I understand.
Hiyo ndio ick yangu.
Mm-hmm.
Another ick ni nini? Dem ajui kulay edges. Najua hiyo ni for me personally, but si wewe unakuanga nazo.
Amepita na mimi, bro. Ameniambia tu. Oh, I try. Oh, look.
Huh?
Unasema dem ajui kufanya makeup agonja.
Yeah, like come on. Sasa unakaa ile ya birthday makeup kila siku.
Hizi mapombe mlikunywa leo before.
What?
See, but no, but we have to have that, no.
Unafikiri si jana ilikuwa birthday yako bana?
But we have to have that conversation. Like, come on, nini happen na birthday makeup? Mbona hiyo ndio siku? Because
Wanataka kwenda all out.
You look amazing always.
you look amazing with makeup kila siku. Mbona tu day ya birthday yako na unakaa ka Goldust.
So una go hard maze.
Nakumbuka Goldust kwa Reso.
Una go hard, una go hard.
This guy, man.
Hey, acha niseme icks zangu.
Wewe sema Joan, ick yako?
Sa Ric Flair, Ric Flair.
Me,
Ick yako Joan.
Woo!
honestly, a man in everyone's DMs.
A man in everyone's DMs.
You're disgusting to me. Why are you that easy?
Aye. High shooting percentage.
Nao kao ndo wako kwa DM zake wengi. But afungui, anafungua.
You miss 100% of the shots you don't shoot.
I don't care about that. Me, I'm just talking about you being in every short's DMs.
Wayne Gretzky, Michael
Oh.
Ama ukuje uniambie, oh, nilipita na ule dem.
Scott.
Ama madem wote wako like, yeah, you know I was with him.
But you would never have loved me if I didn't have hoes before.
Everywhere mnaenda.
When you don't want an experienced man.
Huh? Huh?
Unge like, acha nikutumie ka example.
Would you be with someone who
Unadhani sasa nani hapa hapo?
Dagi, dagi, dagi.
Beni Kagwe. Imagine. Ama Dagi.
Dagi, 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 dagi.
Benito.
Mm-hmm.
Unadhani manzi wa Benito angewahi mdai kaa angesikia Benito hajaikuwa na dem before ever?
No, thing is, it's good. You have game. I appreciate it. But then, me, I'm talking about you pointing it out. Like, and I'm with you. Like, unaniambia, no, and I'm with you.
Oh. Lakini nani ufanye? The men who do that.
I've met one who's actually, of course I have.
We meet crazy men. We may deal na crazy men. You need them.
Clearly. No maana na our hearts wote.
Juu dem umekula club, unampea ile hug, ile side hug.
All of you must suffer. Oh, another ick.
Juu dem sa notice.
As a man, mbona unaingia club kila mtu anajua? Nyinyi superstars, I understand. Y'all, I
Yeah,
Thanks, thanks, thanks.
understand what you guys are not giving me the ick, but as a man,
kama. Ebu Nyamita, tell us, because we hebu tuambie, how does the other person in your life feel?
mbona unaingia club, unatembea, unasalimia people more than me?
No, I'm not even having this conversation.
Hadi kwa room naona watu wanafanya hivi. Joanna amenyamba point.
I swear that, let me tell you, that thing irritates my soul.
I even stopped saying hi to women in the club.
Even if you say hi to more than 3 people, I am already over and done with you.
Lakini sasa ikompare na wewe John, ukiingia club wase wangapi wanakuwa na bouncer hapo nje.
Bro, John Wagedi, kwanza anaanza na mabouncer. Bouncer anamkiss kwa cheek.
Hey.
Naenda home immediately.
As you should.
Surely.
We're talking about
Clap, clap, like, yeah.
Also dem anafriziwa.
me.
Like what?
Yeah.
A man who gets frozen.
Frozen.
Oh God.
Oh.
La, kama tu hana ndevu surely. Kama tu ni ndevu hana.
But unafriziwaje? Like,
No. But you guys, you know I date older guys, yeah? Like, so if you are much older, na uko hapo unafriziwa, what the fuck are you doing?
Crazy.
najua to some people I'm the older guy.
Same.
Ai, wewe.
Mi kuna point ilifika.
What? Me mzee, bro, I'm sold.
By the ukitaka
Oh.
Like, I'm not talking about 50 plus, but I'm just saying, like, I definitely is a
kujua
Another ick I have is
yo. Mi kwanza ukinyonga na mate karibu na mimi.
Haze kukohoa hapo, si umpige mgongo.
ama uteguke. Like, come on, wezi tembea straight.
Awanguke, I'm so disgusted by you. Get out of here.
Like, mbona unategwa, huwezi ona.
Like, you can't walk.
Oh, yeah. Watu huvaa specs generally ni
Leo ni mimi pekee nimevaa shades.
Damn, my
Oh, so upendi watu wanavaa specs.
mi shades zangu bedhe ziko. Ah, fuck them. That's just
Did you guys see the story of this girl who you've not even said your nini?
Oh, your icks. Wewe kwani una icks?
Mi niko na list, karibu niendelee tu.
Yeah, list yako utaandika tu post Instagram kwa page ya podcast.
Niko na ick na madema oshi weave.
Mi guys.
Nywele inanuka.
Weave imepigwa pasi mara 60.
Me another ick. Lips, chapped lips.
Inakadi acha hata nisi.
Babe, moisturize.
Bro.
Oh.
Na
Yo.
Please just wrap it up.
mbai wig mpya.
I want to bring up another conversation.
Mi X, mimi sina X,
Juu umeleta hot topic, niko na so many things to say.
Hauna icks.
No, kama hujui ku reverse park as a man, grow up.
nitapenda dem tu vile iko. Nitapenda dem vile iko. Thanks.
What's up?
Juu mimi na
Imagine uko na gari lakini bado naambiwa juu kupark.
ama kuparallel park tunaonyeshwa na mse mwingine. Hapana, kata hivi,
Disgusting!
As a man
kata hivi.
Yeah, as a man.
unafaa kujua hizo vitu.
As a man.
Yo, na feel pia another ick unafaa kuwa nao.
Ew.
As a man, ufai kwenda supermarket uonyeshwe mahali kitu iko. Tafuta, tembea usake.
What's up with that? Hey.
Mbona unaonyeshwa directions? Kwani huwezi?
Time.
Hapana, siwezi. Tembea, tembea utafute, si.
Time. Mimi nitauliza.
Hapana, siwezi uliza. Come on, that's not a manly trait.
So utatembea aisle by aisle like a woman. Have you ever gone shopping?
No, si.
Have you ever gone shopping with your mom?
Bro,
Ni different sana.
Mnaenda hadi aisle ya plates, nikaa kuna plates home.
Mine is not like that.
Unajua mimi hukuwa nimekosana hadi na sister yangu na mamangu because they do the same thing.
Shopping.
Like
Bruh.
My sister is the one who does that.
niko like tukiwa hapa hizi shelves zote, huku kuna Blue Band, huku kuna whatever.
Worst part ni,
Can we just take everything that's here and go? Like tusiende Blue Band, tuende turudi sugar. Can we just do this?
bro,
Tuanzie hapa tuende hivi.
And you know,
you'll go to the supermarket with your mom, you're like, I just need to pick milk and some sugar. Mnaingia. Haya, wako na ofa ya mafuta. Haya, unga.
3 kg,
Haya, the next thing.
Can you believe now mine is the exact opposite?
5 kg.
My dad is now the one who's like that.
What?
Mi budangu hata nakaanga
But
My pops,
nje kwa restaurant iko hapo angoje.
Bro, hata sidhani nishaingia super na mzae wangu.
he would anaingianga tu supermarket kama amekuja ku window shop and he will buy anything and everything he sees and he likes. He's just like, leta hiyo.
At least wewe budako ana buy vitu kwa super. Wangu ni anaenda analewa bro, anarudi mtaa na bike.
Oh God.
Na anataka bike.
How did we
Na nyinyi mmeanza kuongelewa baba.
Ulinunuaje bike ukiwa mlevi kwa bar?
Who told you? Mna trigger wewe hapa, msiogelee mababa zenyu huku.
it's okay.
I'm so sorry.
But unajua alikuwa in your life as a baby, so your bike hajakuwa ever since. So the bike was substantial then. Appreciate the guy. He tried.
Yaani
He was trying his level best. Oh God, I was about to trauma drop something here, but not now.
I'm trauma drop. I need you guys to tell.
Oh my God.
Unapeleka dem aone, hebu ati?
Did you guys see the girl? This is a different whole conversation.
Oh yeah, the one who spent
Mm-hmm.
The girl who tweeted how she had a loan of 800,000 for partying.
nikiosha hata hivi.
Ilikuwa dem.
She's crazy. How do you go?
It's a girl. It's not a man.
Me, I
It's a
I mean, I thought it was a
think that's a fake story because ain't
girl, it's a girl.
same. But when
no way.
Juu alitumia app ya loans hapo aliitaga if you want to manage your finances better.
you to cook that thing.
No, but you see, how are you borrowing 800,000? Unakunywa unaona 50 imeisha. Unakunywa 100 inaisha.
Mimi mtu wa Dom Perignon na understand.
Wewe sapi uko
Hiyo bili ilikuwa pesa
I
na upuzi.
ngapi?
had to.
Hiyo bili ilikuwa pesa ngapi tumlipie sasa?
Oh.
Ah, yeah. Yes.
Oh yeah,
Ati hiyo bili ilikuwa pesa ngapi cha?
Oh, guys, grow up.
Shout out Spotify.
Grow up.
yeah, shout out to Spotify.
Shout out to Spotify.
Mnafaa me. But that's crazy. But why would you do that?
Why would you borrow money to bash?
Money to go bash?
Kwani Hustler Fund nilichukua nini? Si pia nilienda na so 8.
Ulichukua Hustler Fund.
Sasa sijui juu lakini nailipa ndio.
Hustler Fund. Do you guys think it's a genuine scheme? Me, I don't.
It actually is, bro.
Tuiongelele not on this platform guys. Hiyo tuongee nje.
Oh yeah. Oh yeah.
What?
But
Why? We have.
Aya, nitabip hapo.
cause
Cheza chini, cheza chini.
You people are such dick riders.
Hapana, hapana, hapana. Bro, aya, buy us out of it then.
We must, because how are we?
You people are such dick riders.
Buy us out, eh?
Hadi leo alinitumia message, aliniambia, "Dear hustler, just know that you can also borrow again." Juu unajua sasa nilishalipa. Credit score ilipanda tena.
So is it? So how does it work? Is it like Okoa?
No.
Not Okoa, Fuliza.
It's like actually a better version of Fuliza because my limit was 800 bob.
Mm-hmm.
Nikachukua 8, so wakanitumia 760, 40 bob wakaweka kwa savings zangu.
Iko wapi hizo savings?
Si iko hapo bado unaweza zi access, bro.
Aje? When?
*254# ama yeye kuipata
Eh,
So unazi
yeah.
254.
access aje? Then una withdraw hizo savings.
Si ndio hii? I think hawezi acha withdraw 40 bob.
Unaweza?
Sasa una withdraw 40 bob ufanye?
Okay, but you see me, my
So unafunzwa saving by force. Lazima utasave, bwana.
okay.
What's the catch though?
Let me tell you guys.
There's no catch, there's no catch.
Let me no, let me tell you guys.
Yeah.
Wacha ni sijamalizia process.
Mm-hmm.
So nichukua 8, so *254#.
Stop.
But wewe hata huja register.
Register waliniambia nini yangu ni 700 bob. Nataka na sina, hakuna option ya ku opt out.
Ah, sa mbona mi
I want to opt out. Nilikuwa nataka kuona limit yangu.
niko na better than yako? Oh, so *254#.
How do I check that link? Mm-hmm.
Yeah. Lakini ya Rigathi ilikuwa 16, so I'm half the man
1600, eh.
Hata ya Mudavadi ilikuwa sijui 2800.
Rigathi is. Ai, sasa huyo bwanyenye surely anahitaji ya nini
2800
But anyway, hebu
2800?
atafanyia nini?
Oh, so nikachukua 8, so wakanitumia 760, nikapay back hiyo 8, so
endelea, praise it.
Mm-hmm.
sahii naweza omba 12. So imagine wamepandisha, yeah.
Oh, so inapanda.
The more you borrow and the more you pay, the more pia loan limit yako inaongezeka. Na the best thing about it, haina hizo interest rates crazy kati ulichukua hizo lazima ulipe hii by hii time, nini nini. Yeah, so shout out to the Hustler Fund. Wewe usikatae.
Mimi sijakataa, I mean sasa tungekuwa na 24,000 nini the fourth month.
Uma unataka 6000 itoke wapi?
Tungekuwa na, but anyway, this is a whole, it keeps the thing hata will cut this whole part.
Mm-hmm.
But
Ah, usikate nikisifu Hustler Fund. Hiyo ndio.
Nanipea kazi kwani nataka amjuzi nataka kula Christmas pia.
Ndo you ameanza.
my only problem with the Hustler Fund is people don't borrow to save.
Mm-hmm. Yeah. And also most Kenyans, it's hand to mouth.
The poverty rate is so high for you to have people borrowing to save.
Yeah.
No wonder mnaambiwa mtafunzwa kusave by force.
If to bruh, huwezi kuwa una borrow kusave. Also because if I'm borrowing, the highest limit I think at the end of it all will be about 50,000. See, the highest part, max.
50,000 ya groups inakuja February, si ati ya per person.
Okay.
Ya 50,000 inakuja from February.
If you have a registered company pia, si ndio ama?
Yeah, juu hata si wacha lazima tutakule Hustler Fund ya company.
No, it's okay. You borrowed 700, si ndio?
No.
Guys, you know how crazy we are?
Wakakuwekea 6.
We've just moved from the wildest things. We're talking about something serious, but I
No, I need to, I need
No, hii
love it.
to, I need to, I need
But
nitatoa, hii ni
to,
I love it.
conversation yao tu hii.
I need to. Z,
Ah, usitoe hii ndio
No, it's a nice conversation.
Oh.
uliborrow 700.
It's educative. Mm-hmm.
800.
8, no, what was your limit?
800.
800.
800. Ukaborrow 800.
Yeah. Nikapata 760.
Ukapatiwa 7, 760.
Yeah.
How much did you pay back?
800.
You can't pay 800 flat.
Kwani lakini
It has an interest.
siku bro nililipa literally 8, so hakuna hiyo
No, like haikuji ikiwa 800, inakuja ikiwa 760.
It's the same way if I was looking at it from the 50,000 perspective, because when you borrow 50,000, they send you 45,000, right? And you pay back 51,000 in a span of 2 weeks. This is 6,000 that they have made. This savings that you're saying, you can't even have access to.
Bro, but ni
So it's the same as saying, sasa nikishalipa 51,000, naweza withdraw my 6,000.
bro, but see, it's always a nice thing to have savings in case for a rainy day. Si ni vizuri kujua kuna do iko mahali?
But sasa what's this rainy day if leo kumenyesha nikisema nataka pombe, see, I'll just withdraw it and
Ah, but sidhani unaweza with lazima, I think lazima ifike a certain amount.
you can't access those savings as of now. But you see, the thing is, my problem is it's not a reasonable time to pay back 6,000 bob that you didn't have access to. You see, if they sent you the 50,000 flat, then yes, you only paid 1,000 bob extra.
Bro.
They sent you 45,000, you're paying 51 in 14 days.
Yo, bear in mind though, hii do si ya kujibamba venye mi nilitumia. Ni ya kuanzisha, bro, ni ya msee mwenye kwake anaweza anzisha biz na kitu ka 3 so 4, so anahitaji tu hiyo capital.
Of course, enough. Biashara gani ya 3 so
Gani though.
Bro, biashara mob sana.
unless unauza paper bag.
Okay, but I get it. I get it. Like if I have a kiosk,
Mse mwenye anatembea akiuza chai na mandazi, bro, anahitaji literally nini? Anahitaji kayo punch kuanzisha tu. Si ni maziwa, thermos, nini?
So are we building an economy of low life people?
Bro, a job is a job. As long as huyo mse ata contribute kwa economy through savings zake, unamempower na hii Hustler Fund, ndio duka hiyo akitembea akiuza chai, eventually afungue
but it's not.
I think Kenya Kwanza supporters mmekuwa brainwashed.
shop akiuza chai. Hatujakuwa brainwashed.
Mna speak nonsense.
Juu unajua behind the scenes vitu tunasema.
No, take it, take it. No, now my problem is, okay, yes, I've given you the money to start the business. You've done your part. Let's say, yeah, mtu anauza mandazi na chai. Let's say you've borrowed 800 bob. You've done that. Okay, let's say you're gonna make like 1,000 bob at the end of your day. Sindio?
Umerudisha 800 back.
You've not even sent 800 back. I promise you, you pay with an interest.
Bro, unalipa at most ka 812 bob ama 817.
Yeah, but now my biggest problem is hakuna venye mna benefitiana because it's just ongoing.
Una benefit,
It's a loop. It's a
Now, look at it,
una benefit.
loop. To me, it's a loop.
look at it, look at it in the larger scheme.
Bro, unajua
Guys, nataka
Look, no, look,
kuna
tutoke
listen, listen,
oh.
hapa kwa Hustler Fund, please.
listen. Okay, last thing. Look at it in the larger scheme. After the rollout, in 2 days, 100 million had been borrowed.
But
Listen, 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 listen. 100 million had been borrowed. Return ya sasa your interest, you can imagine if you borrow 100 million, and I think the interest rate is about, if you is about
juu alisema washarikava ka 200 million,
8%.
8%. Okay.
200
Ni 8.
8%.
Do
million plus
So in
the math because I'm not a
per
100 million,
mathematician.
annum though.
Per year, yeah.
Per annum.
no, okay, in that 100, if no 100 million, was it 100 million people or
Hiyo ni
Yeah, ilikuwa in a day.
100 million bob were borrowed?
In a day.
in a day.
Sasa mnaweza imagine kwa hiyo 100 M, when people pay back, even if this 100 people, if 100 million, if 100 million people
Talk to the mic. Talk to the mic.
Please.
are paying back one bob, in 2 days they have made 100 million.
Kwani fund haifai ku regenerate ama do itatoka wapi tena?
The thing is when this guy was rolling out the Hustler Fund in the manifesto, it was supposed to be a grant.
Free.
When the interest came in is after alieka Bible chini na unga bado hajafika 100 bob.
Huyu anaongelea ile stuff ya yenyu ya baba juzi.
Hustler Fund ilikuwa inafaa kuwa grant, haikuwa inafaa kukuwa loan.
Mi naona
Najua kile unasema, but
utafanya tukose kwenda kuona the next. Hebu.
ndio maana nawaambia wacha
Cut your content.
That's why I'm saying you guys are decried.
niwashow.
Hapana, but you know, no still, but it's something that we really need to discuss
But
But
because
Yo, but labda Shalin
tumalize tu guys.
sawa, cut, kata,
atakam,
Tufunge tu, tufunge tu.
kata. We will.
labda Shalin atakam kwa podcast. Aya, sasa turudishe Hustler Fund.
genuinely, my problem is I feel like in wacha nimalize.
Government is banning boarding schools in primary.
No, let me just finish up the other thing before.
Hey!
I'm just saying I feel like we should have sustainable solve problems solving mechanisms or
Me don't support that.
Yeah.
something like that that are sustainable, because this one looks like it's a very short-term thing and
It's the shortest term thing possible.
Yeah.
people are probably gonna evade because, first of all, if you're not making ends meet, majority of the Kenyans live hand to mouth. It's very impossible for them to.
No, so mkinivotia 2042 tuna solve hii kitu.
Bruh.
It's such a crazy thing.
Wakenya na Owen.
I actually hadn't read deep into it, but thinking about it is insane.
Ni sisi, si mimi.
Mi niko na so much to say lakini sitasema.
Haya, tuonge kuhusu hiyo ban ya primary schools. Nyuma tulienda boarding, mliteseka.
Government has said they want to ban boarding schools in primary.
Do you agree with that?
Me?
No.
Yes and no.
Aya, mimi si agree kabisa. Do you know why? Juu mimi ndo sijakuwa nikiongea, wacha nianze.
Anza.
As in, na feel ni kama, kuna watoi wenye the reason why like wanapelekwa boarding, some of them wanapelekwa ndo wasione vitu zingine. Unapata mapero wanapigana, utapata mwingine ako na mamake peke yake na mamake analeta different men. You know what I'm saying? Like kuna vitu zenye ukiwa boarding unakuwa exempted from.
Bro, ni kami step siblings wangu walienda boarding class 2, sijui class 1.
Una get? Unaona hapa?
That's torture.
Yeah.
Ai, huyo step bro wangu alideserve kwenda hata baby class.
Thing is,
Angekuwa naekewa chupa hivi na nani huko.
how I mean, I'm also same.
No. But
I'm like in support and against it because in support because of the people who are in very and I don't know what they're called,
I don't like that.
remote areas, marginalized communities need the boarding schools.
remote areas. Yeah, so they need the boarding schools first of all because constant education, food and things like that, because the government is not helping us in any ways with solving those problems.
Apate food pia.
Yeah.
School has actually been helping with solving such problems. No, because of trauma. You're creating kids with boarding schools are
Mimi.
Boarding school ni trauma.
insane. In primary school, what the hell are you doing waking up at 4? There's some schools that kids went to. I will shame them.
Gilgil Hills Academy, wallahi, God
Gilgil Hills,
Wasi
is watching you.
shame on you guys.
ulikuwa gilo, si ndio?
Me, I went to Gilgil for a year and I would rather go back to high school for 4 years than go back to
Ndio maana unakuanga hivyo wewe.
Another
Gilgil for a
One year.
terrible, terrible school.
Ulikuwa Gilgil?
No, of course not.
Hey, please,
Ilikuwa inaitwa Gilo ama
Oh.
Why would my parents do that to me?
hebu semeni allegedly, hiyo shule inapenda kusue watu sana
Please, I'm a Lions Primary School girl. You know?
acha tusu tutajua.
ukiwaendelelea.
No, me, I know I suffered. Si ni ukweli.
So you're talking about your experience.
Me, this is my experience.
Allegedly, allegedly.
I was there. They can check the records banner. We paid school fees. I was in Gilgil Hills in 2012. And wallahi, that's the worst school I've ever gone in my whole life.
Yeah. Yeah, so you see, like such institutions, they create such toxic environments.
Wasa mmetoka mko unakuwa tabia mbaya.
It's so bad. Students actually die in school and they don't give a flying fuck about it.
Yeah.
So that's for that reason I say no.
But you see, okay, me, I think boarding.
Na Gilgil Hills inafaa kufungwa tu juu waliproduce Nyamita na Carlton.
Okay, I think labda wamechange. Did you produce?
Nyamita, Carlton, hiyo inafaa kufungwa.
Hey.
Mimi nakushow tuliwaenda swimming Gilgil Hills, ndio? Tukiwa high school. Na primary na high school zinakuanga around the same area, alafu side ya madem, side ya maboy.
Yo, wapi shit zangu? Kibz anakaa cool ka shit.
Si ndio? So kitu happen ni tulienda hapo buda, tunaangalia the kind of games even the kids are playing. Kwa like hizi si games mnafaa kuwa mnacheza. Walikuwa wacheza ile stick of death.
I thought stick of death inafaa kuwa tu hiyo kijiti mwenye ataiangusha pause.
You guys don't even know the half of that school.
Mwenye ataiangusha pause anafaa kupigwa.
Siku moja nitadrop minisode hapa peke yangu niki trauma, inaitangwa trauma dump.
Ukitrauma drop.
From madam.
But
Bro, tuliona mtoi akipigwa, tulikuwa tumeenda swimo. Mtoi anapigwa hadi tunashangaa kwani ameiba or something. Kumbe ni stick of death.
brother, nilikuwa tunafungua shule on Tuesday, nilikuwa naanzanga kulia Sunday. Juu sasa nashangaa nani anafaa ende huko Nakuru. But I think me, I'm against primary schools being closed, of course, because of the marginalized communities. Unajua, like if you go to somewhere like Samburu, people are so far from the schools. You can't have these people working there every day.
Every single day, yeah.
Even when they come home, sasa wanatumwa, instead of doing homework, anaenda kuchunga ng'ombe, anafanya vitu kama hizo. So of course that shelves them from that.
Na kuna wao uza njugu, wanatumwa wauze
Yeah.
But
njugu
Yeah, that shelves
yangu
waende nao.
them from that.
Yeah.
mi view yangu
Why I think boarding schools should be abolished for primary schools. Trauma abolished.
Abolished, should be abolished.
Yeah.
Should be abolished. Trauma, unnecessary learning, vitu mingi sana, teachers
Oh, yeah.
Preps, Saturday preps, man.
hawajali. Alafu like on Kib's point of, oh, you're being shelved from what your parents are doing, the parents should be better. Hiyo si fault ya mtoto.
Yeah, no, why are you as a parent doing some nonsensical things?
But sometimes ndo mtoia kule, kama mimi ni single mom, alafu ninajua mazee the only way ninapatanga pesa ni nikienda nifanye mambo yangu with other men wanikanje.
That's the thing.
I don't
You as a
Then don't do it in
na lazima
parent, it's your responsibility to protect your child.
your house.
So whatever you're doing, don't bring it to your home.
It's the same way no kids, don't even say that because today
no, if my home is the only option nitafanya nini?
Nah.
your parents provide for you guys food in your house. What they do out there, wewe half of unajuanga hata half what they do throughout their day.
Out there hata sijui na sijali.
Na pia, unaona pia hiyo kitu ingine ya kusema ati yeah, I get you, I get what you're saying, but kusema yes, you're protecting the parents, the kids from what the parents are doing.
Then that's how it becomes more of a parent affair than the child affair to the teachers.
That means you're leaving your responsibilities as a parent to the teachers. What the hell is that?
And these teachers,
What's the point of having kids?
No, kitu ni sasa mtoto atakula nini guys? Unajua mwelewi bro, mshaiona mtu ako njaa, mshaika njaa.
I'm not against it, but I'm just saying,
But that's what I'm saying, we
Like bro, njaa ni
I
understand.
the enemy bro.
understand, but then kids, you don't have to do it in front of the baby.
For real, for real.
Tuma hata mtoto acheze after jioni after school or something.
No, kitu ni if that's the only
Find a way.
Zi bro, kuna wase wako in such toxic environments, hata mzazi wake the last thing on their minds well being your mtoi ati asione hii shit.
option, if that's the only option utafanya nini? Wewe hata ujali.
Ya ajali hata hiyo.
And the same thing is as a kid before endelee, kitu ni no, kitu ni
So my question is, is that the baby's fault or the parent's fault?
Yeah.
parents fault, but the thing is always stop hiyo cause pia hao kuna ile mentality ya mtoi ni mtoi, atasahau, akumbuki. Kuna hiyo point yenye hawajuangi ka utakumbuka.
Bro, unapea bad parents too much credit. Trust me, hawafikiri hata ati mtu yeye atakumbuka hii shit.
Si credit, si mambo na credit guys.
Si time yao hata
Hawajali tu.
Listen to someone from a bad parent place.
haezi. No, ndo na washo like
But you know, that's the thing. I also wanted to touch on this about parenting. Like, you know, not everyone deserves to be a fucking parent.
True.
And not everyone is intentional
Shout out Marie Stopes.
About the parenting.
about being a parent, you know.
Yeah, you know.
Si kila mtu anakuwa intentional.
And yes, I understand how circumstances can be so different and tricky and that can affect you in different many ways, but you should not be excusing bad parenting because fuck you. As an adult, you should be doing better. Do better. And yes, we understand you've gone through your own shit and everything, but you should be doing better for your kid. Why would you put your...
But then also, if you abolish boarding schools, kuna watoto hawatasoma at all. Today, I was at the car wash. Let me tell you guys a story.
Guy, ingekuwa mimi.
I was at the car wash. So I taken my Bentley to the
Kuna watu hapa.
Urudishe hiyo mkono hivi.
steam and sauna. So they were no, the range is at home.
What happened to the range, Kwani?
Oh,
Oh, okay.
So
nah, they
okay.
Yeah.
cool.
I taken the sedan to
Yeah.
I taken the sedan to get us a little steam wash.
Ah, okay.
Ah.
So unajua gari lazima uipamper.
Nice. Lazima, it's your girl, baby.
So I'm seated there hapo kando nikinini. So hapo kando there was some construction going on. So one of the guys came, he said, "Eh, nimekuwa nimeinama hii time yote, wacha nipumzike hapa." So tumekaa. So now they're washing the car, me I'm on my phone, I'm watching TikToks ni nini. So I'm watching this TikTok.
Hey, Gen Z, wewe.
Gen Z asked those
We.
The period dot.
Hapana, ni watu
26-year-old men, we're still Gen Z.
Mm-hmm.
Watch out. So I'm watching TikToks ni nini.
Ari?
I reached me, I'm 26, I'm still Gen Z.
Ah.
Yeah. Well, I'm watching TikTok, and so I'm watching TikToks, then this guy comes and says, so he comes, he says, "Ah, nimechoka, acha nitulie hapa." So I say, "Ah, okay, sawa, keti." So nikam ignore. Nikaendelea, nikaendelea. Akauliza, "Imefika 3." Nikamwambia, "Yeah, it's 3:06." Okay. So that's Chinese they're speaking. Yeah, okay. Hiyo ni Kichinese, hiyo ni Kichina wanaongea.
Mm-hmm.
I promise you guys, the TikTok that was playing, they were speaking English. I said, "Ain't no way."
I can't laugh. That's so bad.
Nilimwambia yes.
Labda ni TikTok ya Atlanta.
Ngoja.
Hapana.
Ngoja, alikuwa amesikia vizuri kweli,
Ni English
Bro,
labda hakusikia poa.
clear.
niliwatch your video thrice. Mpaka hata after aseme pia mimi nikarudi.
Ukamwonyesha, ukamwambia no, it's.
Sikumwonyesha, si huwezi anza kumwonyesha.
Sasa
Sasa nitaanza kumexplainia in English. Ana sasa unajua ingekuwa conversation, anasema hivi, anasema. I just said, ni Kichina because there ain't no way. And I said that's an old man. He's not old, he's like just maybe slightly older than me.
Yeah.
Hao ni wale walikuwa wanaingia class 1 kushika masikio hivi.
yeah.
And even, yeah, he's not, he's no, he's not at your parent, my parents' age.
Walai, si hata mzae, like ni unaweza sema late 20s.
Yeah. And he could not tell that I was very like shocked and also
Damn.
Watu wako,
very
Vitu kaa hizo hazifanyangi ufeel sad.
watu wako.
Mi feel sad hadi sitaki hata kuifeel.
me feel sad, lakini sasa utafanya, unajua wewe saidia kila mtu kwa life yako.
So you can't be everyone's savior.
True, man.
Na watu wachange kujifanya Jesus.
In fact, you're not even to be anyone's savior, bro. Where'd you save, bro?
Niliona nilisoma mahali ati ka
Oh, okay. Nilisikia huko, poleni.
Poleni to it.
umekuwa na daddy issues, always reflex action yako ni always ati unataka kusaidia partner wako, always nikaa una feel una replace role ya on who?
Hold my hand, I know it's a sensitive topic for you. Is that why you cheat?
No, that's mommy issues.
No, do you guys see Owen's tweet when he said 1 week of long distance?
Bro, let me tell you something.
I have no option, I just have to cheat.
And if I see you posting, you said if you what because I sent it to the group.
Ah, sikuisema hivyo, sikusema hivyo.
You know,
Mna word hiyo tweet vibaya, hata sikumbuki, but haikuwa ina sound vibaya hivyo.
What was the tweet? Please, John, find that tweet because
haikuwa ina sound, no.
I'm finding it now.
it was terrible.
The thing is, I actually got him and like mi ukuwa nimempata cause like wacha nikushow, you know, kitu ingine ni when you don't have people, like ukiwa mdogo, your dad wasn't around and everything,
Yeah, you see him, he gets naona kwangu umeniget. Yeah,
What the fuck does this have
and your mom, no, like,
it matters.
to do with this?
This nigga, this nigga.
no, just hear me out, just hear me out. Simuniache nioge.
Cook, bro, juu una cook, una cook.
Juu sometimes unajua kitu ni mazee umezoea kuachwa, so
Yeah, man,
I found it.
mtu hata akikutishia hivi kidogo,
yeah.
You
like una feel
Like
said, acha nikasome hii tweet.
ni kaa uko threatened.
He said, "I'm not built for long distance relationships because as soon as you go drinking with your new friends, I'm already forming conspiracy theories.
Thomas, please.
Exactly,
Then he went no, he went ahead and added,
I'm just gonna cheat. I can't take the pressure."
"I'll just cheat. I can't take the pressure."
my guys, like guys,
What's the pressure? What's the pressure?
Quickly, quickly, state the pressure. Iko wapi?
aya, pressure ni ukiwa mdogo umezoea watu wakikuacha, so
10 marks.
yeah.
mtu akikushtua tu anakuacha, it gets to you, bro.
Yeah, like tayari nakuwa very defensive.
Like I've seen this movie before, you know what I'm saying?
Yeah, 'cause yeah, don't threaten me at you leave me.
Like, hebu endelea, bro.
Like I've been abandoned by my parents. You can't even like, okay, najua
Yes.
Abandonment issues.
nilikosea 1 2 3 4 5 6 7 8 ka 11 12 13 times, but haijatu affect at all.
Eight doesn't matter.
Haukuwa ijua.
Did you make effort to try and be a good child to your father?
I feel like I know
Yeah, because yeah,
Did you
I
quickly, let's
make effort?
feel like no I feel like maybe no I feel like maybe I didn't pass the vibe check.
say, because as a child, why are you not being a good child?
Like labda aliniangalia hivi akasema, "Boys
Yeah, budako alikuangalia akasema tu, yeah.
Unaona vile Owen Obonda.
Mtoto wako asipopass vibe check unamtema.
bro, watu wangu shida watakuwa so talented, watakuwa already better than me. Hao lazima nitakuwa ka Joe Jackson." Shida mwenye aliunda Michael Jackson,
Who the hell is that? Oh, Joe Jackson.
Oh, me, I'm still wondering who that is.
mwenye aliwa, oh, so Michael Jackson, so unajua Michael Jackson anasema a lot of the shit alifanya ni juu the trauma alipitia akiwa mtoi.
Gen Z, Gen Z, Gen Z. Yes.
Jackson, so you know the Jackson 5, the
Like walikuwa na push ndo aimbe Jackson 5.
Yeah.
Jackson 5 ilikuwa sijui Tito
Janet.
Man, najua Janet na Mike.
au Mata, Janet na Mike, but akaona Janet
Mimi tunamwita Mike. Beshte yetu Mike.
na Mike,
Ikadi boys wake.
Aliyekuwa mazee. Rest in peace, our boy Mike.
aliona Janet na Mike talent yao ndio mob, au ndio akaanza kugroom excess.
We miss you so much.
But Michael juu aliona talent yake excess, alikuwa shinda akimpressure a lot.
Anampush to his limits, anamchapa, anamnini again.
No wonder hadi alikuwa anachukia kwa black juu I think pia
But you see, look at him. He almost became as good as Chris Brown.
That's why, wait, acha, bro, do you know Michael Jackson is the most famous person alive? I see alive, sorry guys. Ever, ever, ever. Sorry guys, ever.
He brought back our nigga.
Kid is gonna live in his past.
Unakumbuka wewe
Akikuwa 26, Michael Jackson
He's like, back in the days.
ikiwa 26, cause kuna time hao walienda kwa hao natives fulani, walikuwa, ilikuwa SA ama au Makoisan ama
akihama hapo.
hata si Africa, bro, ni uko Amazon,
interior.
Hawa watu sema nini?
bro, uko Brazil.
Najua mimi saa zingine wasikiza na shangaa.
No, for real, like wase walienda wakaanza kuonyesha picha za wase, like au juu hao ni wase hadi wanavaa mangozi bado.
Did you see tumewatch hizo documentary za uzee? Bro, ni Amazon, uko Amazon jungle.
Wakaanza kuonyesha Amazon ndani, they don't even know about TV, radio, hawajui. Wakaonyeshwa picha za wasee, hawajui. Walionyeshwa Michael Jackson, wakaanza tu kudance, wakaanza kufanya fanya hivi, like hawakuwa wanajua ni pop,
Walionyesha picha ya Pope, bro, walionyesha picha ya Pope, hawakuwa wanajua. Wakaonyesha picha ya US president, hiyo time ilikuwa George W Bush, hawakuwa wanajua.
hawajui
Wakaonyesha picha ya Michael
Queen.
Michael Jackson, wakaanza hadi kudance wakifanya
Jackson, bro, ndo
No, but have you guys ever seen the
fanya hizo stuff.
wakachizi.
Ndio ujue umse alifika hadi huko how
video of like when he was at his hotel balcony and like guys were outside the hotel, the street is full.
guys were outside. One the most popular guy ever.
Na haongei.
Sasa Akiwa mtu aliwatch video yake, akadhani pia ati anaweza fanya
Wacha, wewe wacha.
Leave our boy alone, Mazim.
Wewe wacha.
sorry ana.
Wacha, wacha, wacha.
Alright, nigga.
Wacha nitabip, nitabip.
Ooh, lyricist of the year.
What are we even talking about?
Whoa. Check, acha niwashow. Guys, as a member of this podcast, I feel so bad that kudiss wasanii fulani imefanya tutaikuwa nao kwa hii platform. So I'm sorry we'll never have here.
Hii ni matu tu tu kila
Barak Jacuzzi,
Barak Jacuzzi juu bro, my tweet yangu yenye
Oh, ni biggest loser number.
Shaq the Youngin,
Huyo ni artist.
nilikuwanga na tweet fulani, nilikuwa na tweet fulani nilikuwa sema the worst rapper, the top two worst rappers in Kenya ni Barak Jacuzzi na shades na Barak Jacuzzi bila shades.
Shaq the Young one. Whatever he does, the two worst rap.
Hao ni boys wangu, wacheni, ni boys wangu, ni
You still stand by it.
Sasa msee si
boys wangu, ni boys wangu.
I can see that.
boys wangu at all. Alitoka tu ngoma moja na Octo kitambo 2012. And I live off so hata
Wacheni, mimi sionangi Dagi hata akicheka siku hizi. Leo amecheka, hadi nikasema leo content inakukiwa huku ndani.
Let's wrap it up.
No, shout out to new Kenyan talent.
But before we finish on hating, I want us to hate on Chalo Culture.
Oh God.
Me and Joanne made me watch that thing.
Chalo Culture ni?
Hiyo ni nini?
It's a reality show.
Oh, niliona hizo close friends ya tweets za Joan.
Jangu. Songea hivyo watu wengine hawajui niko, hawajui niko na close friends.
Mimi siko hapo. Guy, kwani John unanificha? Kwani najuana na nani?
Uko kwa close.
Huko.
Oh.
Uko.
It's a reality show. It's like Keeping Up with the
Ya Betty Kyallo.
Oh, okay.
Kardashians for Betty Kyallo and the sisters.
Unajua ulifanya ni watch after nione tweets zako.
Oh, sasa kina Betty Kyallo sasa.
For real, hata huyo, that's called influence.
Yeah.
Unajua
I
Bruh.
nikisemanga mimi ni influencer.
actually met her juzi juzi ile day.
That thing is so...
Ya Summer House.
Mwambie achane na hiyo kitu. Was renew for season 2.
Okay, sawa sawa.
They should
Ni best yako?
No, imagine I genuinely enjoyed it.
quit it.
My favorite character definitely that is Betty. I love Betty.
Now, Betty's fun, but the sister, bro,
Same, same, same.
Yo.
that young girl, hapa.
Yo.
All
Wow. I think vile wanafunga Capital Standard Group pole pole, wa employ tu wa dem na yap.
Anabonga.
Ule dem anabanja, bro.
the Chalo sisters mnahitaji drama kuhusu. Kujeni mniite, nitakuwa na love triangle na all three of you.
All three of them.
Na mtaona venye ratings tazileta. Juu mi ningekuwa Big Brother bro.
Una clearly wait.
Hey.
Ungeenda Big Brother by the way ingekuwa sahi.
Bro, ningekuwa Big Brother bro.
Cheki.
Big Brother was my favorite show coming up, I swear. Kwanza kuna ile ule mse wa Nigeria alikuwa aitwa Uti. I'm sorry, unajua yake kama hapo ulikuwa ka class 1, class 2. Sasa kwa audience.
Uti.
Uti, mnakumbuka Uti?
Guys.
Mimi sikuwa na watch Big Brother, bro.
Hata mimi sikuwa na watch.
Kwetu hata TV haikuwa,
Nilikuwa na
Haya, mnakumbuka ile Big Brother Celebrities yenye Prezo alikuwa?
tulikuwa tunasikia radio. Sasa ningesikia aje hiyo? Yeye hadi Prezo alikuwa, hiyo ndo nakumbuka.
Akakuwa number 2.
Mnakumbuka hiyo shit bro?
Alikuwa?
Prezo karibu ashinde.
Na Prezo najua. Mimi nasema huyo Uti.
Prezo alikuwa number 2. OT was number 1.
Uti alikuwa sa the year before hiyo. Sijui kama
Oh, mimi niliona
Oh, mimi sikuwa na
alikuwa na
ya Prezo.
watch Big Brother.
Teddy. Amka mna
Niliwatch ya Prezo kidogo kidogo tu.
Mimi kwa katazo wakisema iko na ngwati or something.
but hauko ina happy childhood hiyo time. So uko unachowatch vitu unatoka kwa TV.
Wewe bado alikuwa grandma wake.
Tukuwa tuna afford DStv, sasa ningewatchaje?
Ulikuwa na grandma wako though hiyo time.
Yeah.
Kumbe you guys may go through it.
Tutalipa DStv ama tutabuy food?
I'm so sorry, y'all.
Si tulikuwa tunasikia radio.
Happy family girl here.
Check, hatuna hata topic serious ya oh, guys, mtaenda Nairobi Fest.
We're wrapping up. See, imefika our time. No, why?
I
What
Mimi
want to
What are the dates?
nitaenda.
12th to 17th.
Sasa 12 watu wataenda nini ama?
Bro, I would go, but
Oh, wait, okay, so where is it happening and what exactly is it about?
It's about Nairobi culture, the culture of Nairobi, Kenya.
it's a
So
Actually, yeah, I'll go.
festival of just Nairobi.
kulewa.
I'll try and see if I can fit in one of those days niende nichungulie.
Is it safe to go to town though? Siku kaa hizo, especially wezi watao wakijua watu wako hivyo.
Ni weekdays actually.
Hapo hatuwezi snap, bro. Nairobi Fest wa snap aje?
Hey, utanyongwa bro,
Surely watu wanaweza ona ili happen ikapita na tukuona pictures. Tunaona tu kutoka ile Nairobi City, ile Royal City, county.
What utakuwa unaona the following day. Nairobi Fest was so bad, Twitter web up.
And then someone else made this tweet. I do not endorse this tweet. The Sandwich Podcast does not endorse this tweet.
Yeah, hii ni ya Owen. Oh,
Owen does
Oh,
okay, sawa.
not endorse this tweet.
no, no one.
Hii ni acha hata nijifanye naisoma hapa.
Aliona.
Msa alisema ati maybe his true calling is in the entertainment industry.
Not gonna lie.
Why are you disassociating yourself with that tweet?
Si na make pesa na
Oh.
No, hapo lazima ni pip.
Yesu. Hapo, but no, but I feel like bro, the youth, sisi tukiacha kuongelelea mambo yao, hakutakuwa na msee anaongelelea the youth bro.
Ay, lazima. Na any changes.
Juu candidates wote tulivote in tukidhani ndio wanakam kusimamia vijana. Mi sijaishi kuwa under serikali ya Uhuru. Nimeingia cell mara ya kwanza after nime
Where's the camera?
hiyo sijui kama utakat hiyo,
What color is this?
Huyu anataka kucook.
Anyway, I won't say much.
but I feel like kuna venye vitu zina happen zingekuwa handled better.
Vote blue.
Juu hiyo story ya clubs kusumbua wase kwa maesto ni ukweli, but pia machurch, bro, you can't deny it, like
Nangoja churches.
Cause hiyo ndo kitu ilinisumbua tu ya vile wafungi wacha nikwambie, church yetu, bro, ni noisy cash, yeah. Na siwezi kudanganya, bro, mi huenda hapo kila Sunday. Hiyo shit ni noisy. Alafu another thing is, like, naangalia ka place, kuna places zingine walifunga clubs, wase waka introduce hadi ma headphones sasa. Uliona?
Yeah, I saw it.
Like makelele, but si imekuanga kwa hii club nyingine ilikuwa inaitwa nini?
I don't know, I'm a homebody.
Onyx. Onyx.
I don't know about
Okay.
Yeah, same. You know me, ever since, I'm still on no drink. December, just day 9.
Wewe tulikunywa na wewe.
Nyamita, najua tujaisahau.
Nyamita Bede, I'm actually proud of you. I'm very proud of you.
Thank you. Thank you. Thank you, bro.
It was just 1 year ago.
Ukukunywa.
Congrats, by the way.
Thank you, guys.
We were having a crazy thread on Twitter, eh? Surviving Nyamita.
Ah!
Hiyo tuirudishe.
Tufunge episode
Last 2
Hiyo tuirudishe.
hiyo.
episode, eh? We must.
Lazima watu wakujue vizuri huku ndani.
No, that's not me. That time, I used to have someone running my social media. Then
Yeah, right.
Nyamita.
Kwanza hiyo hashtag iko hapa.
got it back.
Tumepata tu.
You can't associate me. I'll actually go. But watu wengine walikuwa wanadanganya.
Yeah, sure, but lowkey nyi wawili mnakuanga ile laugh out loud funny juu niliwatch ile hiyo reel ya juzi. Kashangaa mbona hii shit ina trend TikTok. Juu sikuwaiwatch, nilirepost tu.
Oh, ili trend. Eh.
Nikaiwatch TikTok. Kaget mwana like, okay. Na get it.
Confess your love. Confess your love.
Oh, hiyo.
Confess your love.
I get it. I'm like, okay, I get it. I get it.
Oh, ni hiyo ya eje.
Nyamita ni articulate as hell, bro.
Eh.
Oh, aki wewe. It's like I'm pulling an aki wewe kama Kibs.
Hey.
So I think these guys on their phones. Let's just close it.
It's 7:20.
Ah, no, ndo hii tunatafuta nini sababu.
Ai, natafuta hapa tu kitu moja.
Ndo hii share your stories. Haya.
Umepata?
Nashuku hii tushai nini?
Yeah, we have.
But tuseme tena.
Aya, but tuta niseme tena kuna moja ilikuwa ati niliweka sai. Okay, so ni Shina. Big shout out to Manzi wa Nairobi City Girl Shina.
Shout out to Manzi wa Nairobi.
Manzi wa Nairobi.
Big shout out to you. So yeye ndo alisema #surviving Nyamita. This is a safe space, share your stories. Watu nikawa walikuwa namtumia DMs juu yeye ndo anaziandika bado kwa thread. So hii hapa quote quote ni msee amesema sasa. Niliweka Snapchat location on alafu kikaniuliza kama nimeenda kusoma overseas because I live near West Ross.
Hiyo ni yeye mwenyewe.
Okay. Hiyo hukuweza
Dem
Bro, please
sana.
anaishi far.
soma ile Faisal alitweet. Juu hiyo ndio Nyamita alikuwa hapo, hata I think alikuwa anti-Arabic, akakuwa like alikuwa zote, bro.
I will never, mi nimekumbuka you called me a malaya.
No, the thing was I had a picture.
Anti-Semitic, anti
I had a picture with.
Uliambia mtu ati unashindanga umezurura kama mtu wa fumigation.
Kama watu wa fumigation.
No,
Mbona unaambia
I told Faisal we had a picture, me, Faisal, and Nicole Lagat.
Nicole Lagat, shout out to Nicole Lagat.
So and I posted it. I said
Last bender.
two patriots and an immigrant. But you see, Faisal is still in the country.
hajashikwa tu bado.
Ulitweetiwa Faisal hajapost picha since.
Anatuwekea kwa private stories. Niko like, Faisal, we ain't the bitches, man. Like, wacha kuniwekea picha yako private stories, bro.
Nah, but yo,
But that was the past me. Bro. I used to actually be very reckless on that app.
but I'm actually just gonna be honest, guys.
That's so crazy.
Na appreciate growth ya hii podcast. I love how unajua behind the scenes, acha nikuwe tu honest. Si pombe, si pombe. Napenda venye behind the scenes siku hizi like tuna communicate si wote, hadi podcast group ndio imekuwa main group ya kuongea.
What about your love?
I used to live for days.
Kwanza mi napendanga vile tweets zinatumwa
Right?
Like napenda hiyo shit.
Twitter. Na kuwaga like, oh my God, kitambo ilikuwa watu fulani strangers tu.
Like I actually feel like I've become closer with all of you.
Siku hizi ni nyinyi guys.
Yeah.
Considering nikiwanga sad siku hizi John ndo wa kwanza kunotice, hata si wewe, so hapo
Yeah, period. Yeah, I be knowing.
Hapana, mi nakuanga nimejua mambo ya umse na nakuanga nimempea patia opinion yangu na solution. So whatever he does with that, whatever nimemwambia hafanyangi anything la.
see, but at least hata Nyamita ana noticing siku hizi. Like siku hizi tuko in tune si wote.
But you know how? First of all, we are in each other's business. Mad.
Yeah, do better.
Yeah, so shout out to I love the people I
Do better, guys. Do better.
Clearly surviving Nyamita.
work with.
You see, guys, we are a happy podcast.
Na work na amazing people, I'm not gonna lie.
Oh guys, kuna kitu nilikuwa nawaambia
As I get,
I have cool colleagues.
the last 5 minutes tukifunga. Kuna kitu fulani nilikuwa hadi niliandika, ni kitu nilifikiria tu juzi. Guys, sorry, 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 sorry.
But napenda venye unatuteteanga juu saa zingine Kibz hutry kutunyanyasa for real.
But anyway,
Thank you. Thank you.
Kibs is like big brother man anataka kukubulia kunyang'anya chips yako nye ukukula.
Bro. Like, what's up? Just, bruh. Keep singing anaongeanga nasema, "Alhamdulillah, I have the time."
You know, he says Twitter, yes.
I'm sorry guys, I'm just too passionate about this shit.
Nah, fuck off.
I'm just too passionate. It's like, see mimi guys, I promise.
Fuck right off.
Niko passionate sana. Okay, niliandika hapa story ya vile nilikoniwa fulani, sijui
Jali, mimi nitaendelea kuwatetea.
Oh, but also pia shout out to Trio Media.
lakini nimeisahau.
Hii shit hatungefanya bila
Yeah.
Without you guys, actually.
Brighto, Kagwe, Dagi. Nyi ndio support system yenye amuonangi, kina Wes, Utwani. Although Wes mnamuonanga.
Oh, we're being like this because we will not hear our voices probably till like next year.
Yeah. There are a lot of people you have to thank for this thing.
Yeah, and also me, I think the only thing I want to thank Spotify for the money. Thank you.
Yeah, definitely.
Hapana, hatuna pesa. Guys, mi sina
Oh, yeah.
Hawa wana.
pesa mimi.
Can't say the same about myself. I'm blessed. Siku hizi hata kuna vitu skuli.
I'm not gonna pia mi low-key niko
Appetite ina change.
So blessed na finesse hizi shida. The Chris Kaiga said,
God damn.
But yeah, keep listening so we can get money and eat it on your
I'm the happiest I've ever been.
na hiyo story Kibz anasema ni ukweli, bro.
behalf.
Juu unakumbuka tukiwa hiyo branch ya Spotify tukirealize like, yo, if it wasn't for like our audience.
Gani?
We really would have.
Ah, msiingie hapo sana. So anyway, mazee, tunataka tu kusema thank you all for the
Because we deserve.
Yeah, we deserve.
We deserve.
we just want to thank the whole community for like just being there kutusupport.
This, yeah, maze.
Kuna wasee wamesikiza episode 1 hadi, bro, unajua mi juzi nimekuwa nikisikia episode sijui 64.
Imagine.
Niko like, god damn, hata sina kwa hard disk kwa hiyo hard disk. Like niko like, hii ni kitambo na ni 60 something. So na imagine 20 something. You know, hadi nilikuwa nasikia growth because mi husikia episode zote.
Bruh, we're so great. Mm-hmm.
Nilikuwa nasikia hii episode niko like, hapo hivi tuko tunabonga sana. Alafu tangu tukuje, big shout out to your media Lavington.
Shout out to Trio Media, yeah.
Yeah.
Umetuleta hadi Lavi. Wa bro.
Shout out to Trio Media, the best studio for young people to record at.
Komoka. No, generally, even like since I, yeah, even like from the beginning when I joined and like till now, there's a lot of growth that has happened in between.
Growth. Trio Media, Trio Media, Trio Media,
Yeah,
We're doing so
Trio Media.
actually, John, how long has it is?
great, guys. We really appreciate you guys.
It's been a year plus, ndio?
It's been a year plus. Yeah.
Hey, bado mi nataka kusema hiyo school join John, hata sijui kama ungekataa sijui tungefanya nini Kibz, juu it wasn't looking good, bro.
2. Yani nimekuwa nikiyapa yap for 2 years.
Umeona kenye Standard Group inafanya?
That has been our time. Follow us on Instagram at The Sandwich Podcast.
Tunafaa kuambia happy new year, Merry Christmas and a happy new year.
Twitter, The Sandwich Pod 1. YouTube and TikTok, Sandwich Podcast KE.
Yeah.
Merry, Merry, Merry Christmas.
Na feel kama bado sijamaliza kuambia asanti.
Festive New Year.
Whoa.
Utarekodi yako to 6. Happy New Year.
2023.
Enjoy your festive seasons with your families, with your people.
Please miss us.
Yeah.
Yeah. And all the best.
Mkitumisana, listen to our old episodes, maze.
You can find us on Spotify, clearly, all episodes ziko hapo, but hizo zingine ni gani?
Owen. Good night.
Siwaambie YouTube wanaweza tupata.
Sinishasema hizo vitu zote.
Ashasema buda kwani
Washasema.
Bruh.
Yeah.
Oh shit, damn.
You.
oh boys ako maji sana guys.
Yeah.
In them private jets, mada mada kumada beat, lazima kaa ibada. Si niulize mbona nimenyanya, si unajua niko juu ya shada.